Chabari huyo.
Eti ndo huyu anajifanya anakimbia.
Huyo. Haya. Wewe ndugu yetu Shaulini, ukienda nyumba moja unakaa masaa 100. Umeenda huko, umeshaambiwa huku tumekuja kuhesabu watu na sio kufuata wanawake. Kilichokuchelewesha nini? Unajua umefika hapo ndio unajifanya unakimbia. Tunaijua hiyo.
Tatizo wewe ni mtu wa lawama. Unajua kabisa nimeingia katika ile nyumba ya Wapemba. Bwana bosi, nimeingia mule kuna watoto hivi. Afu wanaongozana ongozana. Weupe. Mara wamenipiga kwenye kipara, mara mwingine kanivuta huku, ila nashukuru Mungu nimemaliza kuwahesabu kwa wakati.
Lakini umekamilisha.
Kwanza yote tisa. Wale wote ni watoto zake ama?
Sasa hapo jibu tukuulize wewe.
Unatuuliza sisi wakati wewe ndo ulienda kuuliza. Au unajichanganya wewe?
Hamna maana. Hamna, kuna watoto wengi. Mule ndani kuna watoto wengi sana.
Ama Wapemba anazaa sana.
Wapemba eh? Basi itakuwa.
Haya, sasa kiongozi, tunaenda eneo lingine tena. Huku tushamaliza.
Wewe. Twendeni.
Tukamalizieni jamani, tupumue.
Hasa wewe nini? Basi sasa kuna nyumba za Wapemba mtaenda nyie. Au unaogopa kiongozi? Tukiwa slow slow hivi kazi tunaweza tukakaa ndani ya mwezi mzima. Wenyewe. Odi. Odi odi odi. Yaani kwa Watanzania walivyoviona hivi reflect wanaweza kujua watu wa ushuru. Sisi watu wa sensa bwana. Wenyewe. Watu wanalala mpaka sasa hivi saa 4. Si huyo hapo katoka. Tatizo unalala sana. Alafu ngoja nikupe ushauri wa bure tu dadangu. Unapolala sana mwili unakuwa mchovu. Inabidi uamke mapema ufanye kazi zako mapema. Alafu isitoshe hayo mambo yapo. Tusiendekeze sana bwana.
Wewe Shaulini, si unyamaze unaongea maneno yote hayo. Dada, habari yako?
Hivi ni kwa nini mnakosa ustaarabu? Eh? Na ndio mlivyofundishwa huko kwenu?
Sisi ni watu wa sensa. Na isitoshe hapa ulipo unaongea na serikali. Ushatuelewa eh? Na watu wameamrishwa hakuna kutoka mpaka uhesabiwe. Wewe hujahesabiwa unaenda wapi sasa hivi?
Mliko wapi toka juzi?
Dada.
Tumewasubiri humu ndani yani kama mimi hapa. Sijaenda kazini siku mbili nimewasubiri. Kumbe ndo tabia zenu, mnatembea watoto watatu, kaya ziko nyingi. Kwa nini msigawane kila mmoja aende kaya hii, kaya hii, kaya hii mkaturahisishia sisi?
Hapana dada, yani kama ulivyosema ni kweli kazi ziko nyingi sana. Lakini tunajaribu kupita kila sehemu ili mradi kila mmoja apate haki ya kuhesabiwa. Unajua kila mtu ana uelewa wake wa kufikiri. Sehemu nyingine ukifika ni changamoto, lakini leo tuko mlangoni kwako. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako, tufanye ni jambo tu la haraka haraka, utupe muda, utulize akili na ujibu maswali yetu, tunaondoka. Ni jambo tu la haraka, samahani lakini.
Bila samani, tumuulize maswali, atupe majibu, tondoke. Kaya bado nyingi. Na kama unambembeleza mtu hapo.
We kaka, hivi ulivyokuwa mropokaji hivi huko kwenye hizo kaya mlizopita, si mmepata idadi wengi ya watu vichaa?
Kuwa na heshima, usinite we kaka. Nite muhesabu sensa au nite kiongozi. Kwa elimu yako ya darasa la 7 unaweza ukavaa kitambulisho kama hichi? Nite muhesabu sensa.
Oh, basi we dada.
Kuwa na heshima. Tusiharibiane siku.
Upoje?
Tatizo kiongozi hao wengine ukienda polepole hawaelewi.
Kelele. Samani dada, katika kila kazi kuna changamoto, tunaomba utuwie radhi. Sisi sote sio wakamilifu. Tunaomba kwa sasa tunaomba tu ushirikiano wako ili tuweze kumaliza zoezi letu. Sawa. Una umri gani best?
Hapo kwenye umri sasa. Shoga yangu, niliwahi tu kutoka nyumbani kwa wazazi mapema. Mimi mwenzio hapa nilipo na hangaika hangaika tu na miaka 34, alafu bado mtoto mbichi.
Kwa hiyo miaka 34.
Miaka 34.
Umeolewa?
Shoga yangu ile swali. Hivi sasa hivi kuna wanaume wanaoa kweli jamani? Hivi sasa hivi kuna waoaji kweli? Maana wanaume sasa hivi kazi yao kuchezea chezea tu aje ndani wadonoe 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 waondoke. Mimi kazi yangu kufukuza tu, nachukua huyu kesho akinizingua nafukuza, akichukua huyu kesho akinizingua nafukuza. Yaani sina mwanaume sina, sijaolewa. Hata ungeweza? Eh? Mwanaume kazi yake kulala ndani tu, mimi nikatafute pesa, kisa na six pack. Kazi yake moja. Ah, kama siwezi mwanzo nikatimulia mbali huko.
Afu mkaniona mimi sina akili. Mtu anajielezea kana anaenda kuomba huduma kwa mzazi mwenzie, huduma ya mtoto. We ongea kitu kimoja ulichoulizwa, sijui ungeweza. Wanaume sisi haituhusu. Which is which. Kiongozi, hebu maliza bwana, tuondoke bwana. Nusu saa nzima tunamhoji mtu mmoja. Tumalize tukahoji watu wengine.
Kwa hiyo hauna?
Kwani na mmoja basi shoga yangu? Eh? Alafu nimesikia kwamba mnahesabu kila lala ndani ya kaya. Na danga langu huko ndani. Yombo! We Yombo!
Wageni wako huku.
I'm coming. Watu wa mgodini matrafiki. Hai.
Habari.
Salama.
Hebu kiongozi, samahani, naomba ni mmoja huyu.
Ah, hamna shida.
Samahani lakini. Unaitwa nani?
Baba, njoo taratibu. Tumeamka wote. Salamu, anza salamu kwanza.
Haya, habari za saa hizi kiongozi.
Salama ehe.
Unaitwa nani?
Naitwa Yombo.
Yombo kwa Limboa, Yombo Leli, Yombo Kigilagila.
Yombo Msukuma Manunge.
Manunge.
Manunge. Babe, ona akili timamu hapa.
Manunge. Yo Manunge lazima ukenue meno kwenye kuitaja.
Kenua tu, si kwako hapa.
Sawa. Umezaliwa wapi?
Mama yangu aishika mimba bahati mbaya, baba yangu kama amemtelekeza. Kakaa miezi 9 amekaa na mimba yangu amezura nayo, kazura nayo, kazura nayo, bahati mbaya nikawa nimezaliwa hospitali, nimekaa nyumbani sana mimi tangu la 7, nimemaliza la kwanza mpaka la 7 nyumbani, nimemaliza form 4 nyumbani, nimemaliza, nimekaa sana sijaenda chuo, ndio hivyo nimekaa na madanga kidogo na zura zura kidogo na tena kwa wanawake kama hivi unavyoona. Sasa nimezaliwa wapi hospitalini?
Hebu nisaidie kumhoji mara moja.
Kwa kweli kazi siwezi. Kwa huyu.
Bosi, hebu nimalizia malizia.
Si umeomba, endelea naye mwanaume mwenzio.
Bosi, unaweza kunisaidia?
Tuendelee tu baba, tuendelee.
Sawa, unafanya kazi gani?
Hapo kwenye kazi kuanzia back to now. Nilikuwa nafanya kazi ya mbao. Mbao nimepiga sana mbao nikajikata kidole mkono ukawa umetoka hiki kiganja chote. Sasa nimeacha kule kazi kwenye mbao nikaamua kwenda ufundi ujenzi. Nimejenga na gypsum zote juu gypsum. Nikafukuza kazi kwa sababu ya ulevi. Nimekaa kaa sana sina kazi, nimepiga nimepaka wizi, nimepiga mimi uwezo kabisa. Si unanikumbuka lakini eti. Sasa kwenye wizi hapo nikawa nimeacha. Sasa hivi sina kazi kabisa. Sina kazi hata hii zaidi ya kulala ndani huko.
Mbona anaonekana yupo sawa.
Niulize kama ashakupata ajali.
Cha mdomo, ongea naye. Si uko unaongea?
Tulia, tunaongea wanaume. Ushawahi kupata ajali?
Kwa kuwa umeona nina bandage kwenye kizazi. Kwanza umeonaje kama mimi nimepata ajali na hicho kichwa kama mtungi umegeuzwa? Wewe umeona mimi nimepata ajali? Kwanza kani gani hana nywele umedondokana mafuta ya bunduki? Kipi kimekufanya uone mimi nimepata ajali?
Maneno mengi yanakutoka alafu unaishi kwa mwanamke huoni hata aibu.
Baby, kwani uliambia kama mimi nakaa bure huko?
Oko.
Kwa hiyo umeotesha kichwa kilungu.
Unamiliki nini wewe?
Namiliki mawazo, shida, matatizo, kede kede na vingine vyote viko mbinguni.
Kaka, mbona unatupa shida?
Una watoto?
Wapo kwenye wote wapo kwenye mwili wangu nazula nao kila siku, sijawahi kutoa hata mmoja, wengine 70 wako chooni.
Kwa hiyo huna watoto?
Sina yeye sasa ningekuwa nao ningekuwa hapa mimi, singekuwa naenda familia huko.
Jaza.
Tunashukuru sana
Ushirikiano wako.
kwa ushirikiano wenu.
Ah, mmependa. Na umependa pia.
Tumependa sana. Sana.
Haya, nakupenda pia kadhalika.
Naye kwa nini?
Hapana, inabidi muandike namba ya simu.
Namba ya simu tena nini? Kukiwa kuna demu mpya mnanitafuta.
Hapana, ni muhimu kujaza taarifa zako zote ikiwemo namba yako ya simu.
Amataka taarifa.
Ikiwemo na namba yako ya simu.
Baby kalete karatasi au lekete rekoda niwape taarifa.
Taja, tunaandika sisi hapa.
Hapana, tunaandika hapa.
Namba za simu zote nilizopoteza. Haya, kuna ya kwanza nilisajili mwaka 2005 ni 076
Bro, tunataka ya sasa hivi ambayo tukikupigia tunaweza tukakupata.
Mbona unafoka?
Anamuelewesha ya sasa hivi.
Nataka namba sasa hivi. Na namba 4 zote nikupe.
Bibi transit ndani tena na mbona mnatuchosha hiyo namba
Jamani,
Jamani.
kama Bibi.
tuoneni huruma basi, tusaidieni.
Hamjana, niwasaidie. Kipi niwasaidie? Sema.
Basi Kibenteni nenda kalale.
Hapo ya kibenteni kuwa na adabu wewe mwenye mdomo
Namba
Hapana, namba hamna.
kama mnato wa mlevi. Nani?
yako moja tu basi, tusaidie moja.
Namba yangu moja chukua 7, zingine zote kadiria. Hello babe, mwa. Babe samahani wewe.
Hebu uko ndani huko.
Wanja Robert hati wali kwa kupati kwa Robert Joseph na Salma.
Kaka, sijakuuliza hivyo, nimekuuliza unaitwa nani, yani majina yako wewe yapo.
Sijina sana kutajia Wanjalile Robert lazima lolde sifa.
Tuende basi polepole. Wanjalile Robert nani? Wanjalile Robert nani?
Ngalo wamani sifa.
Omani Sifa.
Rumani sifa.
Haya, sawa. Sasa unamiliki chombo gani cha usafiri au unatumia chombo gani cha usafiri?
Andika V8 moja.
Costa tatu kwa maana ya daradara ziko barabarani zinafanya kazi, lakini nataka niwafukuze wafanyakazi kwa sababu wananiletea hela ndogo.
Kaka, basi kuwa serious.
Sasa niwe serious vipi? Watu mnajua kama sina kitu tunakaa tunasumbuana. Kumbe mnajua kama sina kitu.
Kaka, basi kuwa serious, tulimalize ili zoezi letu mapema.
Kumbe mnajua kama sina chombo chochote nachomiliki, mnakaa mnanisumbua sumbua tu kutamanishana tu. Sina.
Sawa basi kaka, tushakuelewa. Wewe ni jinsia gani?
Eti ni umesemaje?
Wewe ni jinsia gani?
Mwanaume.
Una uhakika?
Unasemaje? Unataka nikuhakikishie?